Aunt Sadaka unasemaje?
Barbaric. Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba inapokuja ikafika that point ya mtu ambaye anasema na tunafanya mapenzi sawa, au tunafanya tendo la ndoa kwa dhuluma namna hiyo, hakuna mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini tunafanya hilo tendo?
Hakuna.
Tunatafuta connection. Kwa nini tunafanya hilo tendo?
Yes.
Tunataka ndoa yetu iweze kuwa na kitu ambacho kinatubind sisi pamoja, na mwisho wa siku tuje tupate watoto.
Sawa kabisa.
Problem ni pale ambapo tunapodhani kufanya sex ndio kupeana upenzi. Tunapofanya sex kuchu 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 tumemaliza, alafu huyu ameondoka tena, amekuumiza leo, amekuchubua, kesho anakuja anakuchubua tena, kesho kutwa kimekuwa kidonda, siku inayofuata majeraha hajapona, bado anataka kuendelea kukuingilia. Maanake ni kwamba huyu sio tu binadamu ambaye yeye mwenyewe hajitambui. Mama Terry, ulipokuwa unasema kwamba tena ni mtu anayejitambua, naomba nikwambie huyu mtu hajitambui
Hajitambui.
Kiufahamu hajitambui.
Kiufahamu hajitambui.
kiufahamu hana, kwa sababu tunasema hivi kibinadamu, kati ya sifa kubwa ambayo binadamu mwenye thamani anayo ni kuvaa kiatu anachoweza cha mwenzake.
Ni kweli kabisa.
Huyu mtu juu jana nimemuumiza, leo nimemuumiza, hajapona, naongeza jeraha jingine, alafu nakuja namsimamisha namfanya tena namna hii. Huyu mtu ni namna gani? Kwa hiyo usimwangalie sijui ana degree, usimwangalie ana hela.
Wala na nini, hiyo degree yake nonsense kabisa.
That guy is just barbaric.
Ni kweli.
Wapi apeleke hiyo kesi?
Yani the bottom.
Huyo mmoja alikuwa anasema akimwambia mumewe unaniumiza, unaniwekea majeraha, alikuwa anamwambia kwenu hukufundishwa kama kuna maji ya moto.
Hapana,
Are you serious?
Sasa maji ya moto nimezaa.
hiyo kesi ni lazima
Akajikande yani.
Akajikande maji ya moto.
aende kwa viongozi wa dini, kwa sababu hiyo kesi, hilo tatizo Mama Terry, bahati mbaya hili tatizo la kubakana kila siku, hata wale wasimamizi wa ndoa hawawezi
Ili uniumize nikajikande ni maji ya moto, uzidi kuniumiza.
Sio la kwao, sio la kwao.
kuliongelea, sio lao.
Ili limekaa katika ule muunganiko
Hili ni jambo la kiroho zaidi. Hili it's either waende mbio kwa viongozi wa dini au wakatafute therapist.
Ndio maana nimesema waende, kama wameoana ni wakanisani, kuna wachungaji, kuna maparoko.
Mama Terry, wakatafute therapist,
Kama ni upande wa pili wanaweza wakaenda vile vile kwa
kuna mashehe.
wakatafute therapist ambaye atakwenda kugundua kisa cha huyu mwanamme kuwa unempathical kiasi hii.
mashehe kabisa kufanya vile. Pengine na yeye wakati
Lakini pia sadaka
Ana tatizo lake, ana maumivu yake.
mwingine sadaka, wakati mwingine mimi nilipata kesi moja, ilikuwa mwanamme anamfanyia vile mwanamke, wala sio kumbaka, wanaelewana vizuri, anamtayarisha vizuri, lakini inapofika kwenye lile tendo anamuumiza. Anaweza kamshika mahali akamchubua, anamuumiza, yani alafu anamfanyia kwa ukatili, yani hata yule akisema hapana unaniumiza, yeye anafanya kwa kuja kugundua baada ya kuzungumza na mwanamme kwa muda mrefu, akumbe yule mwanamme alivyokuwa mtoto alibakwa,
Oh no.
Alibakwa.
walimlawiti alivyokuwa mtoto.
Ndio sababu nasema they have to go for therapy.
Sasa anakumbuka yale maumivu aliyopata wakati ule, anapofika kwenye lile tendo anasema, yani Mama Terry, mama yangu, tafadhali sana, nina kwamba inanijia tu na mimi kama nataka kulipizia.
Ndio anakuja kuinflict kwa huyu.
Sasa mlipizie kwa mpenzi wake jamaa.
Ndio, yani iko kwenye
iko kwenye ufahamu mpaka itoke.
Iko kwenye subconscious.
subconscious. Iko kwenye subconscious, kwa anataka kufanya hivyo, analipizia ile, yani inamtokea tu.
Iko kwenye subconscious
Unaona eh? Sasa wakati mwingine hawa watu wanakuwa wana matatizo, ni lazima kufahamu.
Yes.
kabisa.
Unaweza kukaa na mtu ndani ya nyumba unavumilia tu, unavumilia, kumbe ni vizuri ukajua alikuwa na tatizo gani.
Ni muhimu kuongea.
Kwa hiyo ziko sehemu ambazo mtu anaweza akaenda kabla hamjakimbilia mahakamani ama kwenye hayo madawati kwamba anabakwa.
Na
Kuna sehemu ambazo unaweza ukaenda kwanza, unaweza ukaenda kwanza.
sio sawa kukimbilia kwenye hayo madawati, kwa sababu hayo madawati yanaenda kisheria na inamaanisha kwamba ninyi hampendani tena, hamhitaji tena kuishi pamoja, ndio mnaweza mkaenda kwenye madawati.
Yanakwenda kisheria. Ndio, ndio. Wengine inafika hamwezi kuishi
Lakini kama
Inafika
pamoja,
yani kwamba inawezekana ninyi sasa bado mnataka huyu dada inawezekana anataka kuendelea na mume wake, wanataka kuendelea na
aende kwa viongozi wa dini,
Aende kwa viongozi.
mapenzi.
aende kwa viongozi wa dini.
Na hii inawezekana, unajua pia kuna kitu kiko ndani ya wanaume. Wanaume pia hawapendi sana madhaifu yao yafike
ionekane nje.
Yaonekane.
katika hadhara ya watu.
Hata wanawake, hakuna mtu anapenda madhaifu yake yakatajwa.
Yani kwa maumbile ya kiume sana. Si hivi nani hapo? Babysky. Yani moja kwa moja aje anieleze mimi kuhusu mpenzi wake, kuhusu mume wake. Alafu mume wake akajua mimi ninajua, alafu tunakaa hivi baby nani Sky mbona hivi imekuwa? Yani kwanza anajisikia iko down.
Atatahamaki kwanza.
Kwanza anajisikia iko down.
Yeah.
Lakini pili anakosa ujasiri. Sasa kama mmependana Na mnahitaji kuendelea kuishi pamoja. Mimi ninafikiri kitu kikubwa. Najua wengine pia tunaongelea hapa Aunt Sadaka hawako kwenye dhehebu wala dini yoyote.
Kabisa.
Na wameoana, wanaishi pamoja na wanapendana kuendelea kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo hata hizi kesi hawajui wapeleke wapi. Lakini kama bado mnahitaji kuendelea kuishi pamoja, mimi nafikiri hakuna kitu kizuri wanandoa kuwa na outing na kuwa na vikao vya binafsi kama wanandoa. Yaani wanandoa wanahitaji sana kuwa na vikao, yaani kamati ya ndani ya vikao vya, ninaelewa.
Dada Debora, nikwambie kwa point hii ambayo kwa
Debora hajapata cases hizi.
Mnaweza
mfano kama
Mimi najua, sikiza
mkaiongelea.
kwa pointi ambayo Mama
nikwambie,
Serious.
Terry pia alikuwa anaongelea, ni
nina kesi nyingi sana.
This is serious.
lazima kuna pointi, kuna vitu vinakuwa vimefika hata huyu mwanamke awe wa namna gani, mpaka ije itoke kwamba kumbe mume wangu alibakwa na ndio sababu ananiumiza hivi. Inahitaji mtu wa katikati.
Mtu, yeah.
Si ndio?
Ni lazima kuwe na mtu wa katikati ambaye ana ufahamu pia wa kuangalia.
Lazima. Kabisa.
Kwa hiyo matatizo makubwa ya sampuli hii, usije ukajidanganya kuongea na mwenzako yataisha.
Kabisa kabisa kabisa.
Sana sana unazidi kumuumiza, na
Hayaishi.
Akuumize zaidi.
Unamuumizaje sasa?
kama kuliko, ngoja nikwambie mama, ngoja naomba tu tuchukue mfano mdogo ambao ameusema Mama Terry kwamba huyu baba alikuwa amebakwa alipokuwa mtoto.
Si kila mmoja, kuna ndoa na ndoa, kuna ndoa na ndoa Mama Kaisi. Haya.
Sawa, alipokuwa mdogo alikuwa amebakwa na bado yale maumivu yako kwenye subconscious anayo, anatembea nayo.
Anayo, anatembea nayo.
Huyu hata waongee namna gani, huyu baba kwanza hatafunguka kama aliwahi kubakwa.
Yeah. Oh, they're on the
Hatafunguka mbele ya mke wake, oh, unajua mke wangu mimi hivi na hivi na hivi,
Hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio maana
na ndio sababu nafanya hivi.
Anaweza akapunguza spidi ya kumuumiza.
Naomba
Ndio nakwambia
inategemea
nikwambie,
sasa.
sasa, inategemea
ni mpaka pale mtu ambapo yuko tayari kwenda mira mira mira, akubaliane na mapungufu yako ndani yangu. At this point, mtu ambaye anaweza kumfanya mwenzake mara ya kwanza ndiyo ni tatizo, mara ya pili ndiyo ilikuwa bahati mbaya, mara ya tatu ni makusudi, mara ya nne na kuendelea amejiendekeza. Manake ni kwamba anajua kabisa hapa ndiyo kwangu pa kutolea maumivu. Girl, never, usinyamaze.
kabisa. Kuna watu wanafanyiana vitu vya ajabu sana,
You need to, you, yani siku
Naomba
huwezi
zote,
toka, nenda
kuamini.
yeah.
aidha kwa kiongozi wa dini au nenda kwa therapist ambaye atamsaidia.
Yes.
Piga goti mwenyewe, omba Mungu ampe moyo mume wako wa moyo wa kupokea
Yeah.
Kabisa kabisa.
mapungufu yake, kwa sababu hili ni tatizo.
Mimi ninaamini
Muombee Mungu apate uwezo wa kulibeba yeye mwenyewe ili aweze kulitafutia tatizo.
Na hakika huyu dada mpaka amefikia kusema ni kwamba either alikuwa anamwambia mume wake kwamba unaniumiza, lakini hamuelewi.
Unaniumiza
Unaona? Na huyu dada ukiumizwa mara ya kwanza atakuwa alikuwa anamwambia umeniumiza, haelewi ana nani. Kwa hiyo kidonda hakiwezi kupona, obvious. Umeona? Obvious. Lakini si kitu cha
kila siku, makovu
kitu ambacho
kunyamaza, si kitu cha kunyamaza
yanachubuliwa
ninajua, kitu ambacho ninaamini na ninakijua, kuna kitu kinaitwa higher power.
kabisa.
Kila mtu ana nguvu ambayo iko juu yake, sawa eh?
juu yake.
Kwa hiyo na ndio maana unasikia Mama Terry anasema nenda kwenye dawati, Mama Kaisi anasema nenda kwa mchungaji, Aunt Sadaka anasema nenda kwa wazee. Kila kitu kina higher power, lakini mimi ninaamini kabisa higher power kuliko yote ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe ndani. Yaani ikikuta unapitia mambo kama hayo na unanyanyasika hivyo na unakwenda kuomba na vitu haviendi, Mungu lazima ataongea, atakwambia ni nini cha kufanya na ni nani wa kuongea nao.
Lili,
Kipindi ni Women Matters, bado tunaendelea. Aunt Sadaka, una kitu cha kusema kabla sijaenda kwenye point ya pili?
naomba niseme pia, there are times Mungu anasema na sisi, anasema sana na sisi, lakini uwezo wa sisi kuchukua hatua we don't.
Yeah. Anasema sana sana. We don't know.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo wakati unapopita kwenye magumu namna hii, jifunze kusema na Mungu, jifunze kusikiliza
Yes. Yani
Inner voice
the high inner
sikufichi.
Inner voice,
voice
anapoijibu ile inner voice yako
yeah.
inakujibu nini.
ndani, na ile is never wrong.
It's never wrong.
Never.
Ukiifuata ile inner voice inavyokuambia, kweli haiwezi kukosea, haikosei.
Kabisa.
Inasema ombeni Mungu mtapewa, tafuteni mtapata.
Kabisa.
Mtapata,
Kwa
Yeah.
Bisheni
hiyo Mungu
bisheni mtafuta.
hodi mtafunguliwa.
anaposema na wewe, akipiga hodi, fungua mlango.
Mfungulie, ndio.
Asipige hodi ukamwambia unasemaje, atakuacha hapo.
Unasema yeah, exactly.
Kwa hiyo it's muhimu hata kama
Very true.
Saa nyingine anakwambia kimbia, kimbia, ondoka kweli.
tunasema na Mungu atuambie Mungu niambie nifanye nini.
Yeah. Unajua Mungu siku zote wanaongea kwa sauti ndogo sana wapenzi, kuliko sauti nyingine yote. Nyingine zinaweza zikawa zina makelele mengi, lakini kale ka sauti kadogo sana,
Kandogo kale kale ndio ka
Yeah.
that is always God.
Mungu.
Kwa
Yeah.
Yes.
hiyo ukikaa ukasikia Akakwambia nenda kwa Babysky, nenda kwa Mama Terry, that is God.
Yeah.
Usichukulie poa. Unaweza kumuona ndio mbona yuko hivi, mbona yuko hivi, just go. Ukiambiwa nenda, sikia sauti, nenda. Kipindi kinaitwa Women Matters, bado tunaongelea matatizo ambayo yanawakuta wamama. Tatizo kubwa sana ni uoga. Mtu anaogopa, unapitia hiki, unapitia hiki, unaogopa. Kuna kesi nyingine tena imetuingia katika Women Matters na niko hii hapa ninaisoma. Anasema kwamba yeye huyu dada kuna kipindi alivyokuwa mdogo alimsindikiza rafiki yake kwa mganga wa kienyeji. Alipofika kwenye mganga wa kienyeji, anasema dada Lilian, nilipomsikiza rafiki yangu kwenye mganga wa kienyeji. Nilipofika kwenye mganga wa kienyeji nikakutana na ndugu yangu wa karibu sana. Nikashtuka. Lakini baadaye tukaendelea, tukapewa dawa na mganga wa kienyeji nini, maisha yakaenda. Hiyo ni miaka kama 10 iliyopita.
Wachawi wakakutana makaburini.
Miaka kama 10 iliyopita. Sasa hivi yule dada ambaye ni ndugu yangu amekwenda kutangaza kwa ukoo mzima kwamba mimi ni mshirikina.
Na yeye alienda kupata nini?
Je, alifuata nini kwa mganga?
Tulikutana, yes, mimi ni mshirikina kwa sababu yeye maisha yake sasa
Kwa nini hasemi sisi washirikina?
Alifuata nini yeye kwa mganga?
hivi yamebadilika. Unaona sasa? Kwa hiyo anasema maisha yale yanakuwa yanamfuata na hajui ni nini cha kufanya, kwa sababu dunia nzima na ukoo wote wanamuita yeye ni mshirikina, na sasa hivi ameshabadilika, anasali na vitu kama hivyo, yuko karibu na Mungu, lakini past yake bado inamfuata.
No, no.
Wanawake wengi sana wanafuatwa na maisha ya nyuma, vitu vinaendelea, unakuta mtu ameamua kubadilika maisha, alikuwa anafanya vitu fulani sasa hivi hafanyi, lakini dunia siku zote ni kurushia mawe na kusema huyu yuko hivi, yuko hivi. Mtu kama huyu, jamani, mama zangu, tunamsaidiaje?
Kwanza Lilian, mimi nikwambie kitu.
Yes.
Lazima ujifunze kuishi wewe.
Safi.
Jifunze kuishi wewe.
Yeah.
Ukitaka kuishi kama wanavyosema watu, utapotea na utakosa furaha katika dunia.
Yeah.
Ishi wewe. Yaani hiki kitu ni cha kwanza kabisa.
Amina. Amina.
Huyu dada aishi yeye, anajua ndani akabadilika, anajua ni mtu wa ibada sasa, ni mtu wa maombi, ni mtu wa sala, anajiamini hivyo, anajijua hivyo, abaki kuishi kama ambavyo anajiamini.
Yes.
Unajua shida kubwa sana ya watu leo, wanataka waishi watu wananionaje, watu wananisikiaje, watu watasemaje.
Yeah.
Acha kuishi watu watasemaje, acha kuishi watu wananionaje, ishi mimi najionaje.
Watasemaje?
Naipenda sana hii.
Amina.
Mimi Deborah Kaisi naipenda sana hii. Yaani watu wanaweza kaongea kuhusu mimi, watu wanaweza kusema kuhusu mimi, hata hivi sasa wanaongea kuhusu mimi.
Tena kwenye Women Matter.
Wanaongea sana kwa sababu Deborah ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, yuko na wale wanawake kule kwenye Women Matters, sio sawa, sio nini. No, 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 no.
Kwamba na sisi.
Mimi sitaki kuishi watu wanavyosema kuhusu mimi.
Yeah.
Nataka kuishi mimi napata mwongozo gani kuhusu mimi mwenyewe katika maisha yangu.
Amina.
Kwa hiyo kwanza huyo dada aishi yeye anatakaje, picha yake ipo vipi ya maisha. Lakini namba moja. Namba mbili, Lilian, kuna mtu anaitwa Paulo mtume.
Yes, my dear. Yeah.
Alikuwa anaitwa kwanza Sauli.
Kabisa.
Alikuwa muuaji,
Kabisa kabisa.
Yeah.
alikuwa mtu mbaya.
Yeah.
Yes.
Alimpiga mpaka Stefano, alishika hivi akatoa amri. Stefano nabii mtume wa Bwana akamwambia tu, uweni huyu Stefano, pigeni huyu.
Yeah, akauawa. Yeah. Na akafa. Yeah.
Watu akampiga Stefano akafa mikononi na mbele ya macho ya Paulo mtume.
True.
Sawa eh? Lakini baada ya pale Paulo mtume aliyabadilisha maisha yake, akaanza kuishi na Mungu.
Yes.
Watu walisema haiwezekani, huyu anaeti hana lolote. Paulo alishika kile alichokuwa anakiishi.
Amina.
Mpaka leo tuna historia mpya ya Paulo.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo nataka niwatahadharishe watu wote ambao wanasikiliza na kufuatilia Women Matters.
Yeah.
Ishi wewe, hata kama ulikuwa mtu mchafu, vyombo vyote, mitandao yote na kujua wewe
Yeah, yeah.
Amina.
mchafu, yule yule nakwambia anadanga kila mahali, yule mume wako asipite mahali fulani.
Yeah.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke alikuwa ni mpaka Yesu alipokutana naye anamwambia tena una wanaume watano na uliye naye sio wako.
Yes. Kabisa.
Umeona?
Yes.
Lakini yule mwanamke alipotoka pale baada ya kukutana na Mnazareti Yesu Kristo, alianza kuhubiri Injili. Lakini alikuwa ni mwanamke ambaye mume wako asipite, ni kama yale mashika nywele, mashika nguo yale. Yaani akipita tu kamdaka,
Lazima ikuvute.
Ameshakunasa kwenye nguo.
kakunasa, umeona? Lakini yule mwanamke alibadilika. Hata kama wewe mwanamke unayetusikiza na kutufuatilia, inawezekana hutaki kubadilika kwa sababu ya unaogopa utasema watu
Yeah. Unaogopa. Yeah.
Watu watasemaje?
wataniona mimi, watanionaje, watasemaje? Maana walikuwa wananijua kwa tabia mbaya.
Wananijua.
Hata kama wamekujua wewe ni mbeba wa wanaume wote hapa Tanzania, amua kubadilika, maisha yanakwenda na kubadilika.
Safi. Yes. Nice one. Nice one.
Umeona eh? Wewe ishi wewe, anza mabadiliko, songa mbele.
Beautiful. Yes. Yeah.
Usitembee mawazo ya watu, tembelea wazo lako.
Amina, Amina, Amina.
Na sasa hivi ndicho ambacho kinafanyika sana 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 katika
Mtakatifu.
Watu wanapenda sana kufuatilia.
kizazi chetu.
Yes.
Social image.
Wanapenda kuishi maisha ambayo fulani anaishi hivi, ngoja na mimi niige kile anachofanya.
Maisha ya watu.
Sio tu kuiga, ni kudig deep.
Ni unaona
Yani anajaribu kuangalia maisha yako ya primary, maisha yako ya sekondari yalikuwaje, wanaume wangapi ulitoka nao, maisha.
ulitoka nao.
Kwa hiyo sasa hivi anajifanya yuko hivi.
No, kile ambacho alikisema Aunty Sadaka, wameshamwekea nembo mgongoni.
Yes. Yes.
Unaona?
Kwamba huyu ni wa hivi.
Huyu wa hivi, unaona?
Unajua
Kumbe maisha yanabadilika.
bahati mbaya sana sana.
Yeah.
Tuko kwenye kipindi kigumu sana ambapo dunia inapita, ama sisi vizazi vya dunia tunapita kipindi cha kutoa hukumu.
Ndio mama.
Tumekuwa very judgmental, tunapenda kuhukumiana sana.
Yeah.
Hata jambo huelewi kwa ndani, basi vile muonekano wako unavyoamua wewe ndani ndivyo unavyoona ni sawa, unahukumu. Lakini tuliambiwa kabisa kwamba usihukumu ili ukahukumiwa.
Usije ukahukumiwa.
Amen.
Yeah.
Amen.
Mtakatifu Agustino, leo tunamuita Mtakatifu Agustino.
Yes. Mm.
Huyu kijana alikuwa ni jambazi marura.
Mm.
Alikuwa ana tabia zote mbaya unaweza ukazifikiria.
Yeah.
Mama yake alisemwa sana sana sana, lakini yule mama alisema, Mwenyezi Mungu, bora umenipa mimi huyu kijana na roho iliyoko ndani yake ni roho yako wewe Mungu, atabadilika.
Mm. Yeah.
Lakini sitambadilisha mimi, utambadilisha wewe. Kwa miaka 16 yule mama alikuwa kila siku daily service never miss, anapiga magoti kumsalia Agustino. Wanamcheka ndugu zake, jamaa zake, ukoo wake, we bure tu, huyu jambazi tu. Yaani alikuwa kwa pukwapa, akifika sehemu watu wanaweza kufunga hata milango. Lakini yule mama alisema atabadilika. Baada ya miaka 16 yule kijana alibadilika. Leo ni mtakatifu, Mtakatifu Agustino.
Amina. Amina.
Hakuna lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Amina. Amina.
Hakuna
Amina.
Hakuna.
Thank you, Jesus.
lisilowezekana. Sasa
Naomba ni
Yeah.
kuishi kwa kufuata kwamba sivyo, maanake hata kuna msemo unasema naishi sio mtakavyo nyie, bali nitakavyo mimi.
Yeah. Bali.
Nitakavyo mimi.
Yeah.
Duniani umekuja wewe mwenyewe na una destiny yako, una maisha yako.
Mm. Mm.
Yeah.
Kama hujahalifu sheria, hujahalifu sheria, unaogopa nini kuishi maisha yako wewe?
Lakini wa mama wangu, kabla Aunty Sadaka hajaongea, nina kitu ambacho kinaumiza kidogo. Unajua wanasema maneno yanaumba. Yani unaweza kukuta mtu anamuongelea mtu na ana evidence, yani anaongea as if ana evidence ya 100% ya kile kitu. Yani anaweza kakaa akaanza kusema Lillian Mwasha humjui, ana hiki ana hiki ana hiki. Yani na details zote anazozitoa ni za uongo. Lakini kinachouma ni kwamba yale yanayozungumzwa, mama zangu, huwa yanaenda yanagusa, yani ni kama kitu fulani hivi kinaenda kinagusa kwenye nguo, kinakuwekea dosari.
Kuna siku
Sasa hebu tuongee, tunasaidikaje sisi ambao tunazungumzwa? Wewe mwenyewe unazungumzwa, Aunty Sadaka yule anazungumzwa, Mama Kaisi anazungumzwa. What do we do ili kuweza kupukuta huu uchafu ambao wanaturushia kwenye mavazi yetu ambao si wa
Oh, come on, come
You don't do
kweli?
on.
Lily,
anything.
Mimi nadhani
Yeah.
you do
Hufanyi
uishi
nothing.
chochote,
nothing.
Just
Yeah.
uishi maisha yao,
Yeah, just uishi tu wewe.
Yeah.
uishi maisha yao wewe.
Maisha yako.
Achana nayo, ufanye
Yeah.
Yeah.
chochote.
Yeah.
Mimi nilikuwa sipo, niliondoka, nilipata matatizo nikaondoka nchini miaka 4.5.
Yeah.
Kwenye mitandao naona, jamani, Mama Terry yuko wapi? Mmoja alisema Mama Terry amekufa. Nimepata habari kabisa kwamba alikwenda, alikuwa kapata matatizo, lakini sasa hivi naye mwenyewe amekufa. Mmoja alisema Mama Terry yuko Marekani.
Mm.
Yeye alisema niko Marekani. Lakini nilivyorudi nikasema huyu aliyesema nimekufa, kuna haja mimi nimjibu?
Yuko wapi? Mm-mm.
Kuna
Huna haja ya
Na haja ya
haja wakati wewe uko hai.
Haja ya kumjibu.
kumjibu? Si ameniona kwamba niko
Wewe si uko hai bwana.
Yeah.
hai.
yaani ukweli ni kwamba
Eh.
Kuna mambo mengine ambayo wala huna haja ya kuyafikiria, kuyapa time.
Kabisa.
Unapoyafikiria ndio unayaumba na yanakuumiza.
Yeah.
Mm.
Mimi nimesema kama hujahalifu sheria, huna haja hata ya kujibishana na mtu. Si anasema, wanasema usiku, wanasema mchana,
Yeah. Usiku
Mchana usiku
usiku watalala.
watalala.
wanalala, yeah.
Yeah.
Na nani hajasemwa?
mimi wakati tukiwa tunaongea kwenye hilo, nataka niongee na sisi ambao tunapita huko na wale ambao wanatupitisha huko, kwa sababu mimi ambaye self concept yangu ni muhimu mno, watu wananionaje, nina social image ya kuisimamisha.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna mazingira niliyopita ambayo ndiyo yalivunja vunja thamani yangu ya mimi kujibeba mwenyewe, sawa. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ulishapita kwenye hayo mapito, inawezekana hata sio haya anayosema huyu binti leo kwamba ni mshirikina, hapana, lakini alipitishwa kwenye maisha fulani huko nyuma ambayo ndio yalivunja uwezo wake wa kujiamini, uwezo wake wa kujisimamia. Naomba nikwambie hivi, ya jana yalipita jana, hukufa pale yalipotokea.
Mungu alikuwa na sababu ya wewe kwa nini uweko mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo yaliyopita jana, they should never define you.
Yeah.
One.
Ni kweli kabisa.
Pili, lazima tukubali kwamba binadamu we evolve, tunakuwa,
Tunakuwa,
Yeah.
tunabadilika.
tunabadilika.
Yeah.
Kuna mienendo inabadilika, kwa sababu tusikae tukawasema waliokuwa wabaya leo wazuri, tuwaangalie pia waliokuwa
Yeah.
Kuwa wazuri leo
Sasa hivi wabaya.
wazuri leo wabaya.
wabaya.
Yeah.
Kuna experience tunapita kwenye maisha hapa. Kwa hiyo ni lazima kwa namna yoyote ile, ni lazima uappreciate experience tunazopitia, ni jinsi gani they make a mark kwenye maisha yetu,
Yes. Yeah.
Unasikia Sadaka?
na ni jinsi gani tunainuka baada ya hizo experience.
Yes.
Rather than wewe unanijudge me, kwanza nikuulize, who are you to judge me?
Thank you.
Yes.
Wewe
Hapo sasa.
Yeah.
msafi, wewe msafi.
Ehe.
Yeah.
Kama mimi ya kwangu unayaanika, nikianika ya kwako utasimama wewe?
Just yes.
Imagine.
Umenielewa?
Na pengine
Rumi 4:7-14 hiyo.
Kwa sababu huyo binti, huyo mama ambaye
na
Yeah.
amekwenda kusema huyu mwanamke ni mshirikina, walikuwa wote kwa mganga.
Yeah.
unaona
Imagine that. Yes.
Hakwenda kusema kwamba sisi ni washirikina, tulikutana.
kwa sisi unaona yeah.
Ndio ile nilikuwa namwambia Mama Terry, nani hii wachawi wamekutana makaburini.
Yeah.
Mbona hukusema kule makaburini nilikomkuta tulikuwa wote? Kwa nini unamsema yeye peke yake? Maana yake ni kwamba wewe ni dhaifu kuliko huyu unayemsema.
True.
Bahati mbaya, kile unachokiona ndani yako ndio unataka kimanifest kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mpenzi wangu, usikubali kubeba mizigo ya wengine.
Safi.
Anachokunenea mwingine ni cha kwake ambacho hawezi kukisema wazi. Kizuri Mama Terry amesema geuka, alafu umwambie maisha has to go on babe.
Amen. Amen.
Lakini pia kuna kitu,
Lakini kwa kumalizia, mimi nilikuwa naomba kusema kwamba tuangalie jamani nchi yetu Tanzania ilivyo.
Yeah.
Tuende vijijini. Sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba vituo vya afya viko vingi sana. Tunashukuru Mungu. Lakini hebu tuweke miaka 20 30 iliyopita, asilimia karibu 80 ya Watanzania walikuwa wanaenda kwa waganga.
Tulikuwa tunaenda kwa waganga.
Na hapa watu hawatofautishi mganga ni mganga gani. Maana mganga anaitwa tu mganga. Si kila mganga ni wa ramli.
Yeah.
Wengine matabibu,
Si kila mganga ni toboa tobo.
Yeah.
Si kila mganga. Waganga tunaowafahamu ni wale ambao tutawaita ni herbalist. Na waganga wengi sana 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 wanajua miti. Hao waganga wa kweli, maherbalist, wanajua miti. Na miti hii ndio hata dawa tunazozitumia leo hospitali zinatokana na miti. Sema zimepitia tu utaalamu tofauti.
Process na nini, yeah.
Lakini jamani, waganga wengi sana wana dawa nzuri sana za miti ambazo zinatibu. Sasa hivi tunaenda hospitali. Zamani hata watu walikuwa wanazaliwa majumbani. Kuna wakunga wa jadi. Sasa inategemea, si kila mtu unayemwona kwa mganga basi kaenda kwenye ramli kaenda fanya ushirikina. Pengine ameenda kwa mganga
Yeah.
unajua tatizo kubwa,
anaumwa, ana matatizo ya kiafya, ameenda kwa mganga, ameambiwa mganga yule labda, kwa mfano watoto wanaumwa machango, wako
madegedege
Yeah, madegedege manini
madegedege manini, ama huyo ameenda na tatizo lake, labda tumbo linamsumbua, ama ana hiki ana kile, wewe unaenda unampakazia. Lakini lingine la kumalizia, mi naomba tunitoe mfano mmoja. Yuko bwana mmoja alikata shauri akasema, mimi nataka nitafute mtu mwema kupita wote duniani, nataka nimtafute mtu huyo.
duniani ya.
Akatumia miaka 10, kamchukua miaka 10 kumtafuta, akampata mwema mno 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 mno. Akamwambia bwana, tupige picha. Maana ule bwana ilikuwa hata wakati wa winter kabisa, yeye na shati lake la mwisho anatoa, anagawa. Akapiga picha. Baada ya kumaliza pale akasema, nimempata mtu mwema kupita wote, nataka mtu mbaya kupita wote duniani. Ikamchukua miaka 10 mingine, akamkuta. Huyo alikuwa ni drug lord mmoja Colombia huko. Ni hatari. Huyu wa kwanza alimpata sehemu moja Italy inaitwa Padua. Mwema kupita wote duniani. Akapiga naye picha. Akamtafuta huyu mwingine kwa miaka 10, akamkuta drug lord Colombia. Yaani yeye akiua anakatakata viungo kama unavyomkatakata kuku. Anakata viungo, anatoa kucha, anatoa meno, anatoa macho, anaua. Akamwambia bwana, mimi naomba tupige picha. Wewe ndio mtu mkatili kupita wote duniani. Akamwambia wewe usinienjoy. Miaka 10 iliyopita wewe ulipiga picha na mimi Padua, ukasema kwamba mimi ni mwema kupita wote duniani.
Asante.
Unataka kupiga picha ya nini?
Asante. Asante.
Inaonyesha mwanadamu anaweza kubadilika.
People
kubadilika, yeah.
Yule mwema mno leo anaweza kawa mbaya mno kesho, huwezi kujua nini kimempata ikamfanya awe
evolve, people change kabisa.
Yeah.
mbaya.
Mbaya
Mbaya mno duniani huwezi kujua nini kimempata akawa mwema sana.
Akawe mwema. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni constant.
Yeah.
Wanasema constant ni jua tu ambalo toka limeumbwa halijaacha kutoka mashariki kwenda magharibi. Siku tukiliona linatoka magharibi kwenda mashariki tutajifungia ndani,
Yeah. Tuulize.
kiamu.
tutasema umri kiama.
Amina.
Constant ni Mungu peke yake.
Amina.
Labda mimi nimalizie hapo kitu kwenye kipoint hiki hapa kwamba unajua mtu anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji, dhamira yake ikoje?
Malizia hapo, yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima mtu aishi katika dhamira.
Kabisa.
Umeona?
Ukinikuta
Lakini namba mbili, kuna nguvu ya tamko. Umeuliza swali moja.
yeah.
Watu wanapokuwa wanakunenea wanakunenea, afu baadaye inakuja inatokea.
Wananena.
Ama baadaye yale mambo yanakuwa yanakuchafua, unajisikia vibaya.
Yes. Yeah.
Kujisikia vibaya unaweza ukajisikia vibaya, lakini usiishi katika ule ubaya.
Amina.
Namba moja. Na B yake ni iko hivi kwamba ni lazima ujue kuna nguvu ya tamko, kwamba lile tamko mtu analokunenea, unajua huyu ni huyu, unajua tu wameandika amekufa, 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 kwa maana maana fulani kafa.
True. Condemn it. Liue.
Wewe usikae kuyasikiliza yale maongezi hivi hivi, peleka tamko kinyume cha tamko.
Kataa. Amina.
Umenielewa?
Yeah.
Lazima lile tamko linalokuja umekufa, wewe unatangaza nitaishi na nitayasimulia matendo ya Mungu aliye hai.
Unaliua.
Bas.
Nitaishi mpaka niwaone wajukuu wa wajukuu wa wajukuu zangu katika jina la Yesu.
Na wajukuu zangu. Yeah.
Amen.
Peleka tamko kinyume cha tamko.
Amen.
Come on, come on.
Yeah. Hey.
Na mimi nataka nimalizie kitu
Yes.
Powerful.
hapo. Kwa mfano huyo dada ambaye alienda kule kwa mganga akakutana na dada yake. Unaona? Pengine dada mtu alikuwa anajua mdogo wake alienda kwa nia gani, na pengine wote walikuwa wanajua. Lakini huyu akaamua kumsema kwamba yule ameenda kwa mganga. Mimi siku zote huwa napenda kusema kwamba ni never try to destroy someone's life while yours can be destroyed by the truth.
Na pia kunishusha mimi
True.
Karma
hakukupandishi wewe.
Kabisa.
kabisa.
Usidhani kwamba ukiniharibia mimi, maanake leo unakaa unaanza kusema fulani mbaya, fulani mbaya, ukadhani kwa kumsema mtu vibaya basi wewe inakupandisha.
Wewe ndio utakuwa mzuri.
Yeah.
Hapana, kila mtu ana nafasi yake.
Sawa sawa.
Safi.
Kila mtu ana nafasi yake, usimshushe mtu kwa sababu huwezi kujua huyu mtu baadaye alikuwaga mzuri, sasa hivi kageuka kama mbaya, mbaya na kuwa mzuri. At the end of the day, when a person changes, naomba uappreciate machanges yake na uzidi kumwombea, lakini sio oh, unaanza kumrushia mawe, huyu alikuwa malaya, huyu alikuwa anajiuza, leo hii anafanya hivi, anafanya hivi. Tafadhali naomba utambue kitu kimoja, unavyo judge, kuna siku na wewe utakuwa judged. Tupendane, tuwe tuna upendo. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lillian Mwasha. We'll be right back. Naomba uendelee kusubscribe, tuandikie. Mwah, love you. Bye bye.